Bebe supu, bebe supu, bebe supu, bebe supu.
Anti Kindege.
Nini wewe? Hivi mtoto una nini wewe? Kweli tunda linakutoa sana roho, linakutoa sana macho. Nikiwa mimi unapata una nini wewe? Unalitolea macho eh? Sasa ona ninavyolila mbele yako. Si linakuuma? Sasa nalila mbele yako na upate hata kidogo. Yaani kaka katunda unataka na wewe upate. Kwa nikikupa mimi nitapata nini hapa? Kwanza nisikilize, humu ndani kula wewe mpaka ale aje huyo, aje kuleta humu ndani ndio utakula wewe. Yaani nikiwepo mimi, wewe ni mkavu. Uamini eh? Eh. Yaani bado ninatolea macho, nimefanya Nimekwambia hapa uli chochote, dada uli. Yaani nilijua tu lichokola lisione kitu chochote tu. Yaani nilikutolea macho Umezoea humo jalalani upati vitu vitamu kama hivi na sahau kuja kuvila kwenye maisha yako wewe. Yaani hivi sahau. Yaani jana ananikwaza huyu mtoto.
Ah, lakini Anti Kindege.
Wewe unaongea nini wewe? Afu Kindege mbona anakuingilia huyu mtoto?
Yaani Jeni hili litoto mimi natamani hata nilinyonge, nilikamate, niliwe. Yaani hili tunda tu inamtoa imani. Dada, umu ulambi chochote uniamini? Au uamini ninachokiongea? Eh. Empotea hapa.
Wewe mtoto wewe, si uondoke hapo, umeambiwa ondoka.
Ala, itoto inapenda kujiamulia mambo. Nyie lione la misha machozi. Toka hapa. Ila kusema kweli Jeni, katika siku umejua kunikosha. Yaani umenikuna penyewe ni leo. Unajua maepo nayapenda sana. Yaani kwa ninavyoyapenda haya matunda, ninavyolipenda epo mimi. Ii! Ah, umenikosha sana. Yaani haya madude nayapenda na hivi ndani ni sahau kama yameisha humo. Yaani leo umenikosha sana.
Usijali Kindege ndugu yangu. Mimi nilijua kabisa unayapenda maepo. Ndio maana nikakuchukulia nikakuletea.
Asante sana. Hapa acha nilile nilimalize. Hata sikukaribisha, yani hata sikupi hata kipande.
Wewe kula tu. Naona ulikuwa umelimisi. Naona una enjoy sana. Ah, hata hivyo muda umeenda sana. Kuna mahali nawahi. Alafu hapa nilikuwa nimepita tu kukupitishia hilo epo.
Wewe naye kwa kuwahi kuondoka kwangu. Ila asante mwana. Umenipa japo kipenda roho.
Usijali.
Haya.
Okay, sawa.
Ila mimi sikutoi hivyo, yani hapo shanikalisha na hili tunda, yani nalila nalimaliza lote.
Jeni, naomba unipe mrejesho wa kule nilikokutuma.
Kama unavyonijua Sofia, kwenye mipango yangu yote huwa sipendi kufeli kabisa.
Jeni, una maana gani kusema hivyo?
Ilikuwa hivi, nilifika pale na lile tunda, naye akalipokea. Nikaanza kumwongelesha maneno mazuri na matamu. Akafurahi kama chizi, halafu akalifakamia kama kichaa. Nilifurahi sana.
What? Unamaanishaje? Amefanikiwa kula lile tunda?
Alilifakamia kama chizi. Nilifurahi sana. Lakini kabla ya hapo kuna changamoto ilijitokeza.
Changamoto? Ni changamoto gani hiyo?
Si yule mtoto chokolaa aliyomwokota alifika pale akaanza kumzuia, sio nataka kumuongelesha nini, lakini tu alisema acha.
Akasema acha. Na nini kiliendelea baada ya pale?
Kama unavyomjua Kindege akiwa na hasira huwa hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Alichokifanya, Alimfokea na kumtoesha pale. Nilifurahi sana. Kisha akalifakamia sana lile tunda.
Safi sana Jeni, na kama amefanya hivyo atakuwa amesaini mkataba wake wa kifo chake yeye mwenyewe, na hatakuwa na ujanja wa kutoroka kwenye ugonjwa huo, maana huo ugonjwa utakuja mara tatu zaidi ya nyuma alivyokuwa anaumwa. Kwa hiyo hapo yuko katika njia panda ya kifo.
Wow, Sofia. Kwa hiyo unamaanisha kifo chake kiko karibu kabisa na kaburi?
Na hapa kilichobakia kesho ni kwenda nyumbani kwake kwenda kumnafikia, yani kumsanifu.
Wow, nitafurahi sana. Yaani kama vile namuona atakavyokuwa akihangaika na kile kibomba. Unajua tutaendaje? Tutaenda hivi.
1,
2, 3, tunaondoka.
Tunaondoka. Tunaondoka sasa, tunaondoka.
Pole.
Pole sana Kindege. Najua unateseka, ila pole na ugonjwa wako.
Asanteni sana, lakini mimi hata sielewi mwenyewe, sielewi imekuwaje. Mimi nilipona.
Kindege, hiyo hali unatakiwa kuizoea. Huo ndo ugonjwa wako tayari. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo ni kuhangaika tu na hicho kidude. Hicho ndo uhai wako kwa sasa. Sawa, si eti Jeni?
Ndio.
Da Sofi, yaani kusema kweli mimi nishaanza kusahau kama na ugonjwa kama huu. Yaani sielewi imekuwaje, mimi nashangaa limejirudia tena.
Kindege, yaani unajua umenishangaza ndugu yangu. Wewe ulisema umepona kabisa, sasa ilikuwaje?
Yaani ni kweli mimi nilikuwa sawa, yaani mimi nilisahau. Lakini jana ile umetoka tu haijachukua hata dakika 2, mimi nashangaa limejirudia. Jeni, mimi sijui. Mimi nilisahau kabisa kwamba kuna hiki kidude. Mimi nilikuwa nimesahau.
Ah, basi usilie sasa, usilie sana.
Kindege, hakikisha hicho kidude unakiweka sehemu salama.
Sasa da Sofi, unadhani mimi naweza nikakaa nacho mbali vipi? Yaani mimi kidude saizi ndo maisha yangu. Yaani hiki ndo uhai wangu kwa saizi. Mimi unadhani nitakiweka mbali na msaada mwingine upi? Mimi sielewi ndugu zangu, mimi nilipona. Napatwa na nini tena mimi? Nini kimenikuta?
Yaani jamani Kindege, mpaka nakuonea huruma. Jana tu ulikuwa mzima, eti leo tu unaumwa. Na kama ningejua hiyo hiyo jana nisingeondoka, ningebaki kukuuguza.
Kweli Jeni, usingeondoka kabisa. Si unaona Kindege hapo anavyoteseka, hata tujui usiku kalalaje. Lakini ungekuwepo wewe, kila kitu kingekuwa sawa, si eti Jeni?
Ndiyo kabisa, atakuwa sawa. Sikiliza Kindege, lakini ugonjwa wako kwa kuwa umerudi, hakikisha unamuomba sana Mungu. Jitahidi hata wakati mwingine ufunge, umwombe Mungu. Hizi nguvu zingine huenda hata ni nguvu za giza. Unajua kukutokea. Ndio maana inakuwa hivi. Sawa?
Alafu mbona kama nasikia harufu ya marashi? Jeni, msio mnakuja mnajipulizia marashi, mimi mnazidi kuniumiza.
Ndiyo Kindege, sisi wenyewe hatukujua kama umesharudiwa na hali yako. Tungejua hata tusingejipulizia. Tusamehe tu kwa hilo.
Na kitu kingine, tumekaa muda mrefu hapa, lakini tutaendelea kuja kukuona na kukuguza, ila kwa sasa tunaomba tuende nyumbani tukaendelee na majukumu mengine.
Da Sofi, Jeni, asanteni pia kwa kujali.
Usijali Kindege, sisi ni familia, lazima tuwe hapa kila siku. Kila utakapohitaji sisi lazima tuwepo. Na sisi tatizo lako linatugusa sana, yaani linatugusa sana, lazima sisi tuwe karibu na wewe.
Asanteni Da Sofi, sina cha kuwalipa. Asanteni kwa kuwa mmekuja kuniona, asanteni.
Basi si ngoja twende. Basi sawa, uwe makini basi. Hakikisha unakihifadhi hicho kidude. Sawa?
Niko sawa dada.
Ah, uko sawa?
Niko sawa, niachie tu.
Una uhakika kabisa?
Mm.
Basi sawa. Wewe uko sawa bwana wewe. Dada, wewe inaonekana hauko sawa kabisa. Samani, kwani ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa natoka huku juu.
Da, pole sana. Vipi lakini, kwani unasumbuliwa na nini?
Yaani dadangu, kiufupi tu, yani huu mwezi yote kichwa kinanisumbua sana na sijui hata shida ni nini. Nakuwa najikuta tunapata kizunguzungu.
Oh, Mungu wangu, umeenda hospitali?
Bado sijaenda.
Du, pole sana. Sasa inabidi nikusaidie. Ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka huku juu naelekea nyumbani.
Okay, mimi mwenyewe kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Kwa sababu umepata matatizo inabidi nikurudishe nyumbani kwako afu then mimi nitaenda nyumbani. Kwa sababu sio muhimu sana kwa hii nyumbani nikakuacha hapa, lazima nikusaidie.
Basi sawa, nitashukuru sana kiukweli.
Okay, basi twende basi nikusaidie. Taratibu.
Maskini Aunty Kindege angenisikiliza haya yote asingemkuta, lakini hakutaka kunisikiliza katu katu, ila sijachelewa. Pale alipolala nadhani naweza nikamsaidia. Ngoja niwahi kabla mtu yoyote hajaingia ili niweze kumsaidia. Nenda Baby Soup, unaweza kumsaidia.
Wewe umefikaje hapa? Na umekuja kufanya nini nilipolala mimi? Aha, nishajua. Kwa nini yako unyang'anye tena hiki, si ndio? Ni yako ondoke na hiki kidude ili uniue sasa. Yaani umefurahi hii hali imenirudia tena, unataka uniue kabisa, unyang'anye kidude. Uko unafanya nini hapa? Wewe ni mchawi. Umekuja ni yako uniue. Unajua nimelala. Kwa ni yako uondoke na hiki kidude uniue kabisa mimi nife. Yaani umefurahi kuona kabisa hali yangu imerudi tena. Umeona bado napumua kinanisaidia, unataka uondoke nacho. Unataka uniue sasa. Kwa nisingeshtuka hapo ungekichukua hiki. Mawazo yako ulijua nimelala, si ndio? Kwa taarifa yako mimi sikulala. Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu!
Mama, kuna nini?
Wewe babako yuko wapi?
Baba hayupo.
Sikia Imelda, njoo kae hapa. Njoo kae hapa. Imelda, huyu mtoto anataka kuniua mamako. Ameona anapumua, inaona haitoshi, anataka nyang'anya hiki kidude, anataka niue. Kaa hapo unilinde mamako, sawa? Namna potea hapa. Potea! Imelda, kaa hapo niangalie mamako, sawa?
Hivi mwanamke, unaona raha mimi ninavyoendelea kutukana tukana na kuendelea kudhalilishwa hapa mtaani kwangu? Eh? Yaani unavyoendelea kunidhalilisha majirani wananiona mimi naendelea kupigwa na mama yangu. Unaona raha sana. Na kwa nini ulienda kumfuata mama yangu na kumwambia huo ujinga wako na bado ukamleta nyumbani kwangu bila ridhaa yangu? Kilichokufanya uende kumfuata mama yangu ni nini wewe? Wewe si una mamako? Ulishindwa kwenda kumfuata mama yako ukamleta hapa. Ukamwambia upumbavu wako, ukamwambia ujinga wako unaofanya.
Ulishindwa kwenda kufuata? Nakuuliza wewe.
Lakini mume wangu, mimi mama nilienda tu kumwambia ili aje kuongea na sisi. Mimi nataka amani irudi kwenye ndoa yetu kama zamani. Nataka tuishi kama zamani mume wangu. Kwa hiyo nilimfuata mama ili aje kuongea na wewe. Huenda ukiongea naye yeye utaweza kumuelewa, maana mimi hata unielewi. Alafu pia mume wangu, yule mwanaume anasema mimi na mahusiano naye, kitu ambacho sio cha kweli. Hata siku ile ulivyotuona barabarani, nilikuwa nimemfuata huko, si ndo kijiweni kwake, si ndo wapi huko. Niliongea naye sana na kumbembeleza ili aje kuongea na wewe, lakini mimi sina mahusiano naye. Kwa hiyo mpaka anakuja hapa, alikuwa amekuja kuongea na wewe, akwambie kuwa sisi hatuna mahusiano, lakini cha ajabu alivyofika hapa wewe ulimfukuza na mapanga. Alikuwa amekuja kukwambia ukweli.
Ukweli gani unaongelea wewe? Unaongelea ukweli gani? Hivi Farida, unahisi mimi ni mwanaume wa aina gani? Wa kukubali uongo wako na ujinga wako ambao unaendelea kuongea hapa? Hayo ndo maneno ya kila siku ambayo unazungumza kuhusiana na hili swala. Na kwa sababu umeendelea kung'ang'ania kukaa kwenye nyumba yangu, umekuwa kama kupe kwenye maisha yangu, umeng'ang'ana na mimi, yani umeganda kama rubo, umeniganda ganda kweli kweli. Endelea kuganda hivyo hivyo. Lakini mimi nimekwambia sikutaki. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Fanya maisha yako mama. Fanya maisha yako. Nitakuja nikupiga nikuumize nikafungwe mimi. Nimekuomba sana, nimekuelekeza sana. Alafu wewe Farida, kitu ambacho kijui kwa sasa mimi nakuonea kinyaa. Nakuonea kinyaa sana. Nakuchukia vibaya mno. Na tena sasa hivi unanuka janaba, yani kiasi kwamba mimi nahisi tu na kinyaa kinyaa hivi, kuna kinyaa na kiona, yani nikikuona nahisi kinyaa, unanuka tu muda wote. Toka ulivyofanya ile site yako mimi nahisi tu kinyaa kinyaa. Kwa hiyo nashangaa unaenda kuniganda kama ruba, unataka si unataka nini kwa maisha yangu? Si uondoke, uache maisha yangu, ondoka. Au unaenda kuniganda kwa sababu kuna njaa njaa nyumbani kwenu? Umeshindwa kwenda nyumbani kwenu kwa sababu kuna njaa. Nenda nyumbani kwenu ukaishi huko. Eh?
Mume wangu, sasa ndo maneno gani hayo kuniambia mke wako? Kama umenichoka si uniambie tu kwamba mimi nimekuchoka, ondoka nyumbani kwangu, nenda nyumbani kwenu. Ndo maneno gani sasa unaniambia mke wako makali hivyo?
Ndio nimekuchoka. Nimekuchoka kabisa. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Sikutaki wewe mwanamke, sikutaki. Ungekuwa na uwezo wa kusikia na kuelewa, mpaka muda huu ungekuwa umeshaondoka kwenye maisha yangu. Uende kwa kwenu au ukafanye maisha yako mengine nje na hapa. Wewe umeendelea kung'ang'ania kukaa hapa. Sasa endelea kukaa hapa. Baki nyumbani kwangu. Sawa sawa eh? Endelea kubakia nyumbani kwangu. Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume na na maamuzi ya kiume. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitafanya mambo yangu kama mwanaume. Chochote ninachokifanya sitaki maswali yoyote. Nitakuwa napeleka maisha yangu kama mwanaume. Na ikitokea kuna jambo lote nikalifanya, sitaki swali lolote kutoka kwako. Sitaki niulize chochote kuhusu maisha ambayo nitaendelea kuyafanya kuanzia sasa hivi. Ishi humu ndani kama unavyotaka, lakini weka kichwani hiyo. Ishi kwa hizo sheria ndogo ndogo ambazo zinaendelea kukubeba. Si umeng'ang'ana hizo sheria? Unakwepa njaa za nyumbani kwenu, unataka ukae kwenye maisha yangu, endelea kukaa. Lakini kuanzia sasa hivi sitaki swali lolote. Usiniulize chochote wewe mwanamke, nakwambia.
Mume wangu, kwani unataka kufanya nini? Mbona sikuelewi?
Utaona. Utaona kwa macho yako, sio macho mawili yanafanya kazi, utajionea mwenyewe. Utaona nakwambia. Shenzi wewe.
Kiukweli asante sana dadangu. Yaani usingetokea wewe sijui hata ingekuwaje pale.
Usijali, mbona hilo ni swala la kawaida tu. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Unaweza ukasema hivyo, lakini sio kila binadamu anaweza kufanya kama wewe ulivyofanya. Yaani sio rahisi kabisa mwanadamu kutoa msaada tu kama ulivyotoa wewe kwa mtu ambaye hatamfahamu. Anaweza akakuona hapo umeanguka na unahitaji msaada, una maumivu na akakupita bila kujali chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo kiukweli ulichokifanya ni ubinadamu mkubwa sana. Kwa asante.
Usijali, hilo ni swala la kawaida. Unajua sisi ni binadamu eh? Lazima tusaidizane, ambapo mtu akiwa anahitaji msaada ni lazima umpatie msaada.
Okay. Kiufupi tu niseme nashukuru sana. Na ulisema ulikuwa unatoka huku. Samahani, ulikuwa unatoka sehemu gani na ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ah, mimi nilikuwa nimetoka kutafuta kazi.
Kazi? Kazi gani hiyo? Na ni sehemu gani hiyo?
Ah, mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi.
Yaani kiufupi natafuta kazi ya aina yoyote tu ili mradi iweze kunipatia kipato ambacho kitakidhi mahitaji yangu mimi pamoja na familia yangu.
Oh, okay. Sawa. Kwani vipi kuhusu elimu yako?
Ah, mi sijasoma sana. Elimu yangu mimi ni ya form 4.
Ah, okay. Kumbe kidato cha nne. Ni vizuri. Vipi lakini hapo kabla ulikuwa unafanya kazi?
Ndiyo, mi kazi nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya kazi pale mbele kulikuwa kuna kiwanda cha Mchina cha maplastiki. Lakini kwa bahati mbaya kilifungwa. Kwa hiyo kilivyofungwa nimekaa muda mrefu sifanyi kazi, afu nyumbani kwetu maisha ni magumu. Mama yangu pale yupo ni mgonjwa, yani kwa hiyo maisha yetu yanahitaji pesa, tena pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani hatuna pesa, maisha yetu ni magumu na ndio maana nahangaika sana kutafuta kazi.
Oh, maskini. Pole sana kwa kipindi ambacho unakipitia. Kiukweli ni kipindi kigumu sana. Sema ningekuwa na kazi, ningekupatia. Sema hata mimi sina hata siku nyingi kama nilivyokuambia hapa. Nimehamia tu juzi juzi. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye nafahamiana naye, labda naweza nikamuulizia kuhusu kazi na akanipa mrejesho ambao uko vizuri, ambao una matokeo mazuri. Sema kwa kuwa umeshasema, ngoja nitajaribu kukupambania. Kama nikipata kazi, nitakwambia. Kazi yoyote ile ambayo itakuwa inaingiza pesa vizuri.
Kiukweli nashukuru sana dada yangu na Mungu akusaidie tuweze kunifanikishia kwa sababu yani kiukweli nimehangaika, yani nimetafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawe ukinisaidia itakuwa ni jambo zuri sana.
Basi sawa, kikubwa tu tumeshafahamiana. Hilo hata halina shida. Na nitaka nisahau kitu kimoja. Hivi unaitwa nani vile?
Mi naitwa Leticia.
Oh, wow, jina zuri kama wewe ulivyo, maskini wa Mungu.
Asante. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Janeti.
Wow, jina lako zuri kama ulivyo wewe.
Aya bana, kikubwa tu hapa kinachotakiwa, inatakiwa uniachie namba yako ya simu ili nikipata mchongo wowote wa kuhusu kazi, ili nikujulishe na iwe rahisi kwa sisi kuwasiliana.
Basi sawa.
Hapa nadhani tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hapa nitakuwa nakujulisha chochote kitakachoendelea. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mimi hapa nimehamia tu juzi juzi, kwa sina mtu yoyote ambaye nafahamiana naye, ndo kwanza wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kukaribisha tu hapa nyumbani kwangu, utakuwa unakuja maybe ukiwa umeboeka, huna kazi, umemaliza kazi zote za nyumbani, unahitaji kutembea tembea, unataka kupiga story na mtu. Kwa hiyo unakaribishwa hapa tu, tunakuja tunapoteza time angalau nikiwa bado sijaanza kazi.
Asante sana. Janeti, mi ningependa nikukaribishe nyumbani kwetu. Karibu sana uje upaone kwetu.
Basi sawa Leticia, mimi nitakaribia nyumbani kwenu.
Basi sawa, naomba mimi niwahi nyumbani kusudi nikamwangalie na mama yangu, maana muda mrefu sipo nyumbani.
Basi sawa, mimi nikutakie safari njema. Ufike salama na ukamsalimie mama.
Okay, kwa heri.
Baby Soup.
Abe.
Kwani umefanya nini mamangu?
Imelda, mimi sijafanya kitu chochote.
Hujamfanya chochote?
Ndiyo.
Sasa mbona alikuwa anapiga kelele na anasema kwamba unataka kumuua?
Imelda, mimi sijataka kufanya hivyo. Mimi nilimkuta amelala hapa, nikataka kumwekea rasta zake vizuri, lakini alivyoshtuka akaanza kulia na kupiga makelele, kunitolea maneno kama hayo.
Lakini mimi sijataka kufanya hivyo.
Du, nikutie tu moyo, hakuna gumu lisilokuwa na mwisho. Usichoke kuvumilia, kila kitu kitakuwa sawa. Baby Supu, unajua mara ya kwanza nilipokuona nilihisi wewe ni mtoto mbaya sana, lakini nimegundua kuwa wewe ni mtoto mzuri sana. Na mimi tu nikutie moyo kuwa mvumilivu, na kila kitu chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho, sawa?
Asante sana Imelda.
Mimi nikuage tu, naenda ndani kujisomea, sawa?
Ndio hivyo Imelda.
Basi sawa, lakini uache kulia sasa. Hebu futa machozi.
Sawa, nitafuta.
Farida, usilie. Kwani mume wako yeye amesemaje?
Leticia, mume wangu yeye anadai tu anipe talaka. Yaani yeye muda wote anazungumzia tu talaka, si amenichoka, anataka kuachana na mimi. Hivi ni mwanaume gani yeye asiyeelewa lakini? Alafu dada, mimi nahisi hata matatizo yote anayataka yeye. Kwa sababu mimi kila siku naongea neno moja tu, hataki kunisikiliza, hataki hata kunipa nafasi kidogo tu nikamwambia ukweli yote, hataki kabisa kunisikiliza. Kwa nini lakini? Yeye ni mwanaume gani sasa asiyeelewa?
Farida, kwanza huko ulikofika umefika mbali sana. Usianze kumfikiria mume wako vibaya. Unajua hilo tukio lako ambalo limetokea ni tukio kubwa sana na ni zito. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaliona vile na akalichukulia kiurahisi, kwa sababu hata kama ungekuwa ni wewe usingemuelewa kirahisi. Lakini hata hivyo hujawahi kumkosea mume wako, inabidi tu akusikilize ili kusudi ya mambo yaishi, kwa sababu hata kama ungekuwa unadanganya usingekumbuka sentensi zile zile siku zote hizo. Halafu kitu kingine, Farida, mimi nilikwambia umwambie mama, lakini cha ajabu wewe ulienda kumwambia mama yake. Wewe ungebidi umwambie mama yetu, kwa sababu mama yeye ndo ana uchungu na wewe. Unapoenda kumwambia mama yake unafikiri atakusaidia nini? Bora mama yetu akienda kuongea naye, huenda anaweza akamuelewa na kila kitu kikawa sawa. Lakini yule ni mama yake, hata kama atakuwa pale mbele yetu atasema amemshauri atafanyaje, hata kama likikataa atalifanyaje. Lakini mama yetu huenda anaweza kamuonea hata aibu. Na pia tukimwambia mama inakuwa ni vizuri, hata ule msaada wake ambao anashindwa kutusaidia kwa sasa, mama inabidi ajue ni kwa sababu gani hataki kutusaidia. Lakini hivi hivi tunasema oh, amesema sijui hana hela mama, sijui nini, mama anashindwa kutuelewa, anaweza akasema sisi ni waongo. Bora tumwambie mama yetu Farida.
Lakini dada, hali ya mama hata yeye mwenyewe unaijua. Unaijua kabisa hali ya mama, na isitoshe mama anajivunia sana mimi kuolewa. Unadhani tukienda kumwambia sasa hivi ndoa yangu ina migogoro, si mume wangu anataka nipe talaka, mama tutamweka kwenye hali gani? Lakini
Farida, mi najua hali ya mama sio nzuri, najua mama anaumwa, lakini kumbuka kadiri ambavyo tutakuwa tunaendelea kumficha, siku ukipata matatizo ndo hali yake itakuwa mbaya kabisa. Ni bora tumwambie mapema, kwa sababu kuna siku mtu anaweza hakupiga hakuvunja sehemu. Wewe unahisi mama atajisikiaje? Hiyo taarifa ya kuvunjika akishaipata, si ndo kabisa mama yetu atafariki? Bora tumwambie mapema, amuite mjomba au hata na mama yake huyo na huyo shemeji, wakae chini wazungumzeni, atawaelewa kwa sababu wale ni watu wazima. Sisi ni watoto Farida, hatuwezi kuongoza mambo ya ndoa. Kwa mfano kama mimi sijui chochote kuhusiana na ndoa, lakini wale ni wazazi, bora tuwashirikishe Farida. Sawa?
Basi sawa dada, lakini vipi, umeshapata kazi?
Farida, mimi kazi bado sijapata. Yaani hili swala la kazi linanichanganya na kila nikijaribu kufikiria kazi natoka hadi kwenye mudi, kwa sababu nimeshahangaika, yani mpaka inafikia muda natamani kukata tamaa, lakini kila nikiangalia hali ya nyumbani inabidi tu niendelee kuforce. Lakini kuna mtu nilizungumza naye na akaniambia nisubirie hizi siku mbili tatu atanipatia majibu. Nadhani kule naweza nikapata kazi, na nikipata kazi, ile kazi sio mbaya sana, nadhani tutaweza kuishi vizuri pale nyumbani. Na kitu kingine, mume wako akishindwa kabisa kukuelewa, unaweza tu kaachana naye, kwa sababu hata hivyo mwanaume sio peke yake. Afu wewe sio kwamba umezeeka sana au wewe ni mkubwa sana eti utashindwa kupata mwanaume mwingine. Unamwacha na ukoloni wake.
Ah, sawa, lakini dada, una uhakika kabisa tumwambie mama?
Ndiyo, inabidi tumwambie mama. Tena inabidi tumwambie leo leo, hata tusipoteze muda.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa mdogo wangu. Na kitu kingine, pole sana. Usikae unalialia kama hivyo. Haya machozi yako ni ya thamani sana kwetu.
Sawa mama? Sawa.
We bro, mbona mwangalia jicho baya sana kakaangu?
We mshenzi, kaa kimya. Tena kae kimya kabisa. Unauliza hivyo wewe kama nani?
Hebu kwanza bro, punguza kisukari kwanza. Acha mapepe kwanza. Blaza, hebu naomba unisikilize kwanza. Tena naomba unisikilize kwa makini. Blaza, mimi ni mtu mwema kabisa. Yaani mimi ni mtu pisi kinoma yani blaza. Mimi sijatoka na mke wako. Kwa nini unielewi blaza? Kwa nini kila tukikutana unataka kuleta ugomvi? Wa mimi wa kiume blaza, afu mimi najua kabisa ni uchungu wa mke, mimi nauelewa kabisa blaza. Naomba unielewe, mimi sijatoka na mke wako. Kwa nini kila siku tukikutana unaanza kuwaza maugomvi blaza? Eh? Mimi sijatoka na mke wako, niamini blaza. Mbona kama hivyo mjomba? Blaza, mimi sina noma na wewe kabisa. Yaani mimi sina noma na wewe, afu kitu kingine hata Mungu anajua kabisa kwamba mimi sijadate na mke wako. Mimi nakwambia mimi ile siku mimi nilikuwa tunatetea maisha yangu, la sivyo mwenyewe ningekufa ile siku mjomba. Mimi sijatoka na mke wako, simjui ndani wala kivyovyote blaza. Mbona kama hivyo? Mimi sijatoka na mke wako blaza, mbona unielewi blaza? Nielewe basi, mimi kijana mwenzako.
Kaka Kichi, kumbe mwanaume mwenyewe ndo huyu.
Ndio huyu jamaa mwenyewe. Yaani hataki kunielewa kabisa yani. Kila siku anawaza kwamba mimi nimetoka na mke wako, afu ni kitu cha uongo kabisa yani. Blaza, mimi sijatoka na mke wako, sijadate na mke wako blaza. Mimi naheshimu kabisa. Mbona kwa nini unataka kunielewa? Kila siku tukikutana magomvi ugomvi, dakika za mwisho tutakuja kuumizana, tutakuja kupeleka na ngombe, tutakuja kupeleka na polisi blaza. Mimi sitaki tufikie huko. Mimi naza majukumu, mimi naza mambo mengi, mimi siwezi kadate na mke wako. Alafu kitu kingine mimi namheshimu sana mke wako kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa mdogo wangu. Umri wa mke wako ni kama vile umri wa dada yangu tu. Kwa mimi siwezi nikafanya kitendo kama hicho. Alafu isitoshe, mbona mke wako ni mtu humble tu, ni mtu peace. Alafu anatetea sana ndoa yake. Kwa nini unataka kumuelewa blaza? Mimi sijatoka na mke wako, niamini blaza.
Mimi blaza, unaona mimi sina akili eh? Unahisi mimi nimechanganyikiwa. Unajua wewe una bahati ya mtende kuota kwenye jangwa. Na ndio maana mara mwisho tulivyokutana ulinichoropoka ukakimbia, alafu nilivyokutafuta sikukupata kabisa. Ungepatikana ningekuonyesha mtema kuni. Unajua nyinyi mnaona kama mjinga. Yaani unahisi mimi sina akili. Si ndio? Mimi najitambua. Najielewa kabisa. Nikutahadharishe tu. Kwa sasa sitaki ugomvi na mtu. Na yule mwanamke nimeshakuachia. Inabidi uje uchukue mwanamke wako. Nisaidie hicho tu. Uje nyumbani kwangu uchukue mwanamke wako uende naye nyumbani kwako kaishi naye. Simtaki tena. Simhitaji kwenye maisha yangu. Yaani simtaki yule mwanamke. Nenda ukaendelee kuishi naye, muendelee kufurahia. Wewe ulihisi mimi nafurahia sana na enjoy. Ukaona uonje kibuyu cha asali. Sasa hivi ushajua kuna utamu, basi unaendelea kuenjoy. Sasa ili uendelee kufurahia vizuri, njoo chukue mzigo wako ule, njoo chukue mwanamke pale. Nenda kaishi naye ndani kabisa, muendelee kufurahia. Na baada hapo mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Naona hutasikia mimi na wewe tunaleta ugomvi. Yule mwanamke mimi simtaki, simhitaji tena kwenye maisha yangu, simhitaji yule mwanamke, nahisi ameniletea nuksi kwenye maisha yangu yani. Kwa hiyo fanyeni mje ndugu nyie. Naona kama vile mnafanana fanana. Mje pale mchukue mzigo wenu bwana.
Hasa dingi hiyo amekaaje rafiki yangu? Mimi nawezaje kumchukua mke wa mtu afu nikaishi naye? Kumbuka mimi sijamuoa kabisa. Afu mbona kwa nini unataka kunielewa blaza? Blaza, naomba unielewe, mimi sijadate na mke wako, mimi sijalala na mke wako, sijafanya mapenzi na mke wako. Kwa nini unataka kunielewa blaza? Mimi siwezi mimi nikamchukua na mwanamke nikaishi naye, naishi naye vipi sasa? Eh? Sijamuoa yule, mimi sijadate naye, naomba unielewe blaza. Au mpaka mimi nifanye nini? Shahidi Mungu au nataka mpaka mimi nifanye nini blaza? Mimi sijadate naye blaza, yani kivyovyote. Mungu shahidi blaza. Oh, blaza. Wallahi billahi mimi sijadate na mke wako blaza. Amini, yani niamini blaza, niamini blaza. Mimi na uhuni wangu blaza, mimi nisingizie kesi nyingine, unaweza kanisingizia nikakubali. Lakini mimi siwezi mimi nikawa na kesi ya kulala na mke wa mtu. Mimi najua uchungu wa kuishi na mke wa mtu blaza. Mimi sijadate na mke wa mtu. Mbona nipa kesi mingine ambayo mimi siyajui blaza? Mimi mtoto wa kiume afu mimi naujua uchungu wa mke, mimi naujua blaza. Umepoteza muda umeishi naye. Mwamini mke wako hata ni time moja, mimi sijadate na mke wako blaza.
Wewe mzee, kipindi unatembea na mke wangu ulikuwa unajua kama mke wa mtu ni sumu? Usitaki kunipandishia kisukari mzee. Mimi najitambua. Ukinipandishia kisukari hapa tutakuja kugombana, yani na hiyo kesi haitakuja kuamliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo cha kufanya ili mambo yaende kwa amani, nyie ndugu wawili, njooni mchukue mzigo wenu pale nyumbani. Mchukue mwanamke wenu muende mkaishi naye huko nyumbani kwenu, muishi kwa amani. Mniache na maisha yangu kabisa. Wewe mshauri kaka yako, mshauri ndugu yako.
Mjomba. Wa dingi. Dingi.
Sema mjomba sana zingua kila siku mwanangu, mimi namuelekeza hata kabisa kuzi.
Blaza, huyu jamaa inaonekana ni mwehu huyu. Akili yake iko sawa. Kwa jinsi nilivyomuona, hayuko sawa blaza.
Sikia, tufutike.
Tuondoke.